Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi, na mimi Pastor Myamba naenda kusoma katika kile kitabu cha Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 4. Maandiko yanasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Maandiko yanaonyesha dhahiri ya kwamba Mungu akitaka kukubariki huwa anainua watu na kabila za watu kwa ajili ya kuzileta zile baraka kwako. Kwa sababu Mungu ni roho. Mungu hana mwili, ila anatumia wenye mwili kupeleka baraka, anatumia wenye mwili kuyatimiza makusudi yake. Kwa hiyo unaweza ukawa unapendwa na Mungu na ukamsubiria Mungu, lakini Mungu hatakuja kama yeye kwa umbo la kibinadamu. Atatuma watu, atakuunganisha na watu waliozibeba baraka zako, atakuunganisha na watu hata usiowajua, lakini kupitia hao mambo yako yataenda sawa. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya Mungu ya kumbariki mtu aliyempenda. Na ni vyema sana kuelewa ya kwamba Mungu anapowatumia watu, anapotumia kabila za watu, anakuwa amelenga kujibu haja ya moyo wako. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo watu huwa wanamwangalia Mungu na kumsubiria Mungu, lakini hawajui ya kwamba Mungu atawatumia watu. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo utaomba amani, Mungu atakutumia mtu yote, atakuja atakupa neno la faraja. Kuna nyakati utaomba fedha, Mungu atatuma mtu yote yule atakuletea fedha. Lakini hawa watu wanaotumwa ni either wanajua ama hawajui, lakini wanakuwa wametumwa katika ulimwengu wa roho, wameelekezwa waje kwako. Sasa kuna umuhimu sana wa kuomba kwa ajili ya wale watu ambao Mungu anawatumia, kwa sababu kimaandiko tunaona kabisa huwa muda mwingine Mungu anaruhusu watu, lakini wale watu wanapata upinzani katika kuleta zile baraka. Na ndipo hapo nakuta kuna mtu anataka kutumia fedha, lakini anasahau kabisa. Hakwambia nilikuwa nataka kutumia, yani kila nikitaka kuchukua simu nikutumie, kinaingia hiki kinaingia kile, siku imepita, kinaingia hiki kinaingia kile, wiki, mwezi. Lakini lengo la kukutumia hiyo hela lipo, lakini kuna vitu vinazuiliwa, kuna hali fulani hivi Mungu ameshaachilia, lakini kuna upinzani. Sasa unaweza ukasema, sasa kama Mungu ameachilia, upinzani unakuwaje? Tusome katika kitabu cha Danieli sura ile ya 10 na ule mstari wa 12 na wa 13. Biblia inasema hivi, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa tunaona huyu ni malaika aliyetumwa kuja kuleta majibu ya Daniel. Na maandiko yanasema toka siku ya kwanza ile Daniel alipoweka ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu, Mungu aliachilia majibu hapo hapo. Lakini aliyetumwa sasa yule malaika kuja kuleta majibu akakutana na upinzani. Kwa ndani ya siku 21 anapigana. Mungu ameshaachilia majibu, lakini anapigana kuja kuyaleta kwa Danieli. Kwa hiyo ikabidi aombe msaada wa jeshi jingine. Kwa Mikaeli yule malaika wa mbele ikabidi ashuke kuja kupigana, halafu ili yule malaika aliyebeba ujumbe achomoke aje kuleta ujumbe kwa Daniel. Kwa hiyo tunaona majibu yanakuja kwa Daniel, na anasema kwamba hapa kwamba amekuja kuleta majibu, lakini bado atarudi hapo juu kuendelea na vita. Kwa hiyo unakuta kama malaika alizuiliwa na wakati alishika majibu ya Mungu kupeleka kwa Daniel, lakini alizuiliwa, basi uwe una uhakika hata wewe unaweza ukawa umeomba leo na Mungu akajibu leo, lakini wale watu walioshika baraka zile wanaweza wakazuiliwa. Kama sio kuzuiliwa kabisa, wanaweza wakacheleweshwa, kwa sababu tunaona hapa huyu malaika amepeleka ujumbe kwa Daniel. Kimsingi alizuiliwa, lakini Akashinda akaja kwa Danieli. Kwa hiyo athari ni kucheleweshwa sasa, kwamba ndani ya siku 21 Danieli huku majibu yake ilibidi ameshayapata, lakini imebidi asubirie kwa siku 21. Sasa hatujui kama Danieli alisubiria majibu yake kwa siku 21. Je, wewe unasubiria majibu yako kwa siku ngapi? Hivi muujiza wako unajua ulishatolewa labda kabla, na yamkini ni mwaka jana, lakini kuna vitu vimezuia hapo. Kwa hiyo kuna mambo muhimu sana ambayo unatakiwa kuyaelewa katika ulimwengu wa roho, kuwaombea watu waliozibeba baraka. Maanake Mungu anaweza akawa ameshaziachilia zile baraka. Usipowaombea wale watu, usipoyaombea mazingira, unaweza ukakuta ni Mungu amejibu, lakini watu wamezuiliwa. Sasa ni dhahiri kabisa kuona kama malaika amezuiliwa, isitoshe huyu mwanadamu ambaye atatumwa kuja kuleta fedha kwako, isitoshe huyu mwanadamu ambaye atatumwa aje akupe kazi. Ndio unakuta kwa HR, wale watu wanaohusika na masuala ya kuajiri, na unakuta anafika anasema ili faili nitalifungua baadaye, anaondoka. Akirudi yuko busy anasema nitalifungua kesho. Akirudi nitalifungua kesho kutwa. Wewe unasubiria kazi tu na unaendelea kuomba tu. Mungu alishaachilia, lakini kuna mtu mmoja pale amezuia zile baraka zisikufikie. Kwa hiyo ni vyema sana kuomba kinyume na vikwazo ambavyo vinaweza vikazuia baraka kuto kukufikia. Na leo tutakuwa tukiomba kwamba Mungu aachilie msaada kutoka patakatifu. Yule Mikaeli malaika wa mbele ambaye alienda kusaidia ile vita kwa mkuu wa anga la Wajemi, Mungu huyo huyo atume nguvu zake ziende zikasaidie kwa yule mtu ambaye amezibeba baraka zako lakini anazichelewesha. Amezibeba baraka zako lakini zimekuwa na uzito. Kuna mtu anakuwa yamkini hata wewe umeshawahi kutanaga na hiyo hali, unataka kumtumia mdogo wako fedha lakini unajikuta tu uzito unakuja, unasema nitatuma kesho. Unasema na nitatuma kesho kutwa, na nitatuma wiki ijayo, weekend ijayo. Unajikuta tu, lakini kipindi wewe huku unasema utatuma kesho, kule kuna mtu anahangaika, anasema Mungu ninaomba, mbona leo hali, Mungu ninaomba, mbona nalala njaa leo, Mungu ninaomba, ninaomba. Lakini unakuta kuna mtu yuko tayari amezuiliwa, anahitajika maombi kumkwamua huyu mtu sasa aende apeleke zile baraka alizozishikilia mkononi. Nilikuwa nimetaharakishwa sana kuomba kwa ajili ya wale watu ambao watahusika na ununuzi wa lile eneo letu la mlima wa maombi, the mountain of prayer. Kwa hiyo nikawa naomba, na leo nitaendelea kuomba kwa sababu Mungu ameshaachilia utajiri kwa watu. Kuna watu wengine Mungu anawaelekezea fedha sasa. Kuna wengine si ajabu wanazo, lakini kuna wengine hawana. Kwa hiyo kuna wengine wana moyo wa utayari lakini hawana fedha. Lakini kuna mtu mwingine kule, cheni moja inatokea kule ambayo inatakiwa izifikishe hela kwako wewe mwenye utayari, ili wewe uweze kuzileta hizo fedha zikanunue eneo. Kwa hiyo ni lazima maombi yafanyike kumruhusu yule aliyezishikilia hela zako aweze kuachilia zile fedha zikufikie. Yamkini na yeye aliyezishikilia fedha zako kuna mtu mwingine kazishikilia. Kwa hiyo ni lazima njia inyoshwe ili watu waweze kuleta baraka kwenye madhabahu ya Mungu. Lazima njia inyoshwe kwamba tutakuwa tunaomba sasa kwa ajili ya partners wetu, tutakuwa tunaomba hii, tutakuwa tuko busy kuomba kwa ajili ya watu wenye utayari wa kuhusika na kununua hili eneo. Tutaomba kwa ajili ya wale watu ambao tayari wana fedha lakini wanaona uzito, hivi nitatoa kweli? Nitoe, nisitoe bwana, wiki, nitoe mwezi ujao. Na kuna kuta sasa na wao wana utayari lakini kuna vitu ndani kama vimezuia, vimeblock kwamba bwana, kwani watatoa watu wengi bwana, kuna wengine watatoa, sio lazima nitoe mimi. Unakuta kuna mtu adui anamuongelesha hivyo. Kwa hiyo unakuta kila mmoja anaongeleshwa kivyake. Ni lazima yapatikane maombi ya kuclean, ya kusafisha njia, ili kila kitu ambacho Mungu amekwisha kukiachilia, wale watu waliobeba zile baraka wapate kuzileta kwa wakati, wapate kuzileta kwa moyo. Yaani mtu ajisikie kwamba ngoja nitume hii, alafu nikatafute nyingine, alafu ikija ngoja nitume hii, alafu nikatafute ile roho ya kusema nifanye hivyo, ni lazima nguvu ya maombi ifanyike, kwa sababu Mungu ameachilia baraka, ziko wazi, hapana wezaye kufunga. Ni Mungu aliyeruhusu. Kwa hiyo kuna watu ambao watazuiliwa, kuna watu ambao watacheleweshwa, kuna watu ambao wataambiwa kesho badala ya leo, kuna watu ambao wataambiwa baadaye badala ya sasa. Kwa hiyo ni lazima maombi yawepo masaa 24. Kwa hiyo tutakuwa tuna maombi mpaka tutakapofanikisha kulinunua hili eneo letu. Tutakuwa tuna maombi ya mnyororo ya mara kwa mara kuomba Mungu amimine baraka, atingishe baraka zimiminike kwa wale watu ambao wana utayari. Unajua kuna watu ambao wanasema Mungu, yani mimi hela ikija sasa hivi nitafanya, yani nitahusika. Lakini kuna mwingine anasema bwana hata ikiwepo na nayo anasema mimi hiyo kitu bwana achana nayo. Lakini wale watu ambao wana utayari, Mungu nataka tuende tukaombe Mungu akalete fedha nyingine kwao. Yaani Mungu awabariki zaidi. Na wale ambao wana fedha lakini hawana utayari, Mungu akaachilia utayari. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa ajili ya hili eneo letu la mlima wa maombi, lakini tunaenda kuomba kwa ajili ya watu waliozibeba baraka. Sasa utakuta kwamba tunaomba kwa ajili ya ununuzi wa eneo la maombi, lakini kuna watu wanaenda kubarikiwa, kwa sababu Mungu anapokutumia, kanuni ya Mungu iko hivi: ukiwa tayari kutumika. Maanake Mungu anataka utayari ili apitishe baraka. Baraka hizo sio zako, wala hustruggle, wala huhitaji kuumiza kichwa. Mungu hivi ngoja niumize kichwa, unagonga kichwa, nitafanyaje mimi? Hapana. Mungu anataka tu utayari, anahitaji moyo wa utayari. Halafu anachokifanya atakujaribu kwa kidogo, aone je, ulichonacho kidogo unaweza ukawa mwaminifu. Halafu baada ya hapo anaongeza kikubwa, anaongeza kikubwa. Jinsi unavyozidi kuwa mwaminifu ndivyo anavyozidi kuongeza, ndivyo anavyozidi kukutumia, ndivyo anavyozidi kufungua milango. Ni kama vile ambavyo huwa tunawajaribu hata hawa watu wetu hawa. Unakuta unataka umtumie mtu wa bodaboda kupelekea vitu fulani, na unampelekea, unasema hebu unamtuma kwanza kitu cha shilingi 20,000, halafu uone atatokomea nayo. Alafu baadaye unapanda tena cha 50,000. Baadaye inafikia kipindi kuna watu wamewaamini watu wao wa bodaboda hizi pikipiki hizi, wanawaamini, wanawapa hadi milioni 2, anaambia peleka, nipeleke hizi kwa mtu fulani. Anakabidhiwa mtu bodaboda milioni 2, anakabidhiwa milioni 5, anaambia peleka simu. Ameshaaminiwa, lakini haiwezekani kwamba mtu akaja tu pap akamwamini siku ya kwanza. Anampa kidogo kwanza aone uaminifu wake. Anamjaribu pia, anaweza akampa kitu fulani akatingisha tingisha pale mahesabu, halafu akaona hapa, je, haka kajua atakachukua. Akiona hata kale ka 1000 pap amekachukua, amekaa kimya, anaanza kusema huyu bodaboda huyu kama 1000 hii ameila hivi, 100,000 si ndio ataacha hadi bodaboda atakimbia. Na je kama nitampa milioni 2, je si ndio mtaji wa bodaboda nyingine atakimbia. Lakini kutokana na ile hali ya uaminifu kwamba mtu amekuwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu anamwezesha kwa kikubwa. Kwa hiyo kuna watu wataenda kujaribiwa pia. Watajaribiwa kwa namna gani? Watajaribiwa kwa vile walivyo navyo. Je, ni wepesi kumtolea Mungu? Lakini pia watajaribiwa kwa vidogo walivyo navyo. Je, wataweza kumtolea Mungu? Lakini pia watajaribiwa, wataletewa kutoka mbali, hawana kabisa. Mungu atafungua milango pap aone uaminifu. Sasa faida iliyopo ni kwamba Mungu akikutumia ni kwamba hahitaji upeleke yote. Yaani mtu Mungu huwa anakupa na ya ziada. Ukiwa umedhamiria ndani ya moyo wako kutoa milioni, atakupa milioni 5. Ili milioni upeleke 4 ubaki nayo. Ukiwa umedhamiria kutoa 100,000, atakupa 500,000. Ili 100,000 upeleke 400,000 ubaki nayo. Ukiwa umedhamiria kutoa 50,000, anakupa 250,000. Kwa jinsi vile ambavyo unadhamiria ndivyo Mungu atakuja kukupa zaidi ili utoe lakini ubaki nayo. Ndio uaminifu wa Mungu. Kuna watu wengi wameshagundua hilo. Nakumbuka zamani sisi wakati tunahudumia madhabahu tulikuwa tumegundua hilo kiasi kwamba tulikuwa tukitoa tunaamini ya kwamba kile kiwango unachokitoa ndicho unachoruhusu kiwepo ndani ya maisha yako. Kwa tukawa tuna aim very high, tukawa tuna dhamiria kubwa sana kwamba tutafanya hiki. Kwa ukubwa wa ile dhamira, pasipokuwa na hofu, wasiwasi wala mashaka, Mungu anaachilia. Kwa tukajikuta tukiwa vijana wadogo tulikuwa na fedha nyingi sana kwa sababu ya kuwekeza kwenye madhabahu, lakini pia kumruhusu Mungu atutumie. Unaambia Mungu, pitisha kwangu, mimi ni mwaminifu, pitisha, pitisha. Halafu unajaribiwa na dhiki dhiki nyingi za ule ujana na ubachela, Unajaribiwa kiasi kadhaa, na wakati kodi ndio imekaribia na baba mwenye nyumba ndio amechachamaa, alafu unajaribiwa uone, je, utakumbuka kwamba Mungu anahitaji ile fedha ama utakimbilia moja kwa moja yote kuilipa kodi? Kwa unajaribiwa kwa namna moja au mbili tatu, unashinda. Mungu anakuamini. Mungu akikuamini anaanza kupitisha utajiri wake kwako kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo tumemuona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa leo nitaenda kuomba leo na nitaendelea kuomba kwa ajili ya wale watu ambao wana utayari wa kusema Mungu ninahitaji nihusike katika ununuzi wa hili eneo. Mungu ninahitaji mimi ndio unitumie. Unitumie na si mara moja tu. Nitatoa ya kwanza, ya pili, mpaka nitakaposikia limeshanunuliwa. Kwa hiyo ile hali ya uhitaji ni hali ya kusema Mungu nitumie mimi. Kwa hiyo tutaenda kuomba. Lakini pia hii itakuwa ni kwa ajili ya maombi ya watu wote pia. Kwamba yamkini katika kazi yako, katika biashara yako, omba watu sahihi. Unajua tunahitaji watu sahihi katika kila tunalolifanya. We need right people. Tunahitaji watu sahihi. Unajua unaweza kukutana na mtu ambaye si sahihi. Nadhani watu wengi ni mashahidi. Unaenda ofisini, unaenda ofisi fulani, unakutana na mtu mpaka unasema yani hivi nakutanaje na mtu kama huyu? Yani ningekutana na mtu fulani, na watu pale wanakuambia kwamba ukifika pale hakikisha unakutana na mtu fulani. Ukikutana na mtu fulani huyo hata hiyo barua usimpe. Ukimpa tu hiyo barua iko kwenye dustbin tayari, ameshaichana na kuitupa. Ndio, mpe mtu fulani, mtu sahihi. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atukutanishe na watu sahihi. Mungu akubariki. Naamini ya kwamba umepokea kile kitu ambacho Mungu alitaka ukisikie asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Asante kwa ajili ya mafuta yako ambayo umeyaachilia yatuhudumie asubuhi ya leo, na nguvu zako ambazo Roho Bwana umeziachilia siku ya leo. E Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya watu ambao unaenda kutuinulia na kabila za watu ambao Mungu unaenda kuwainua kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya maisha ya huduma hii, e Bwana, ya maombi. Tunajua Bwana, dunia nzima watu wako wanahitaji maombi. Tunajua tuko katika ulimwengu wa vita, tukishindana na nguvu za giza na uharibifu, na watu wako wengi e Bwana ambao wanatembea katika dhiki kuu, wanatembea katika uharibifu, wanatembea katika mateso, wote wanahitaji maombi. Ndio maana Mungu aliye hai uliruhusu na ukatupa maono ya kuwa na mlima wa maombi kwa ajili ya kufanya maombi ya watu wako kutoka pande zote e Bwana, ili kuwaweka huru mbali na mateso, ili kuwaweka huru mbali na uonezi wa nguvu za giza. Lakini Mungu umesema ya kwamba ni wewe ndio unayeenda kulinunua lile eneo, na ukasema ya kwamba utawainua watu wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajua ya kwamba katika watu nao wainua sawa sawa na malaika uliomtuma kwa Danieli, utakuwa na upinzani. Baba, katika jina la Yesu tunaenda kinyume na roho za upinzani kwao. Yamkini na wao wanahitaji fedha, na yamkini na wao wanasubiria fedha kutoka sehemu. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na roho za upinzani kutoka mahali wanaposubiria fedha zao kwa ajilia, ili kwa hizo waweze kukutolea we Bwana, ili kwa hizo waweze kusimama na kusudi lako Mungu aliye hai la kununua lile eneo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya partners wetu ambao Mungu umewainua kwa ajili ya kusimama na madhabahu hii e Bwana ya Anza Siku na Bwana, kwa ajili ya maombi e Mungu aliye hai na mlima wa maombi ambao unaenda kununua. Baba, katika jina la Yesu, yoyote ambaye umemkusudia kumuinua kwa ajili ya kununua eneo hili, naomba baraka zako sasa. Ninatamka baraka zako sasa. Ninatamka kuinuliwa kwake sasa. Ninatamka milango na malango ambayo hata hakuitarajia ikafunguke. Mungu aliye hai, tazama moyo wa utayari yule mtu ambaye Mungu umemkusudia. Yupo mtu ambaye Mungu umemuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita nguvu zako Roho Bwana zikadhihirike kwa yule ndugu ambaye moyo wake umeutengeneza kwa ajili ya kuhusika na ununuzi ile eneo. Baba, katika jina la Yesu ninaita moto wa mafanikio, ninaita moto wa mafanikio, ninaita nguvu zako Roho Bwana. Umesema tawi linalozaa hulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana ukamsafishe ndugu huyo ambaye yupo tayari kwa ajili ya kutumikia wewe Kununua mlima huu wa maombi. Baba, katika jina la Yesu ninaomba ukamsafishe kiuchumi, ukamsafishe kiafya, ukamsafishe katika kazi yake, ukampe neema, milango na malango ikawe wazi, baraka zikamiminike, hata ashindwe mahali pa kuweka. Ukamkemee alaye mazao ya mashamba yake, ukamtajirishe, ukampe amani kwenye ndoa yake, kwenye familia yake, kwa watoto wake, ukaachilie neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata ajapo miisho ya dunia, Baba, ukamwonekanie Bwana hapo alipo, aliposimama kwenye kazi yake, anapolala, ukamwonekanie Bwana, ukamtenge na kila uharibifu ili akapate kutumika. Maana ndio sababu ya wewe kulisafisha lile tawi linalozaa, lizidi kuzaa sana. Kwa jina la Yesu ninamtenga na roho ya uharibifu, ninamtenga na roho ya mauti, ninamtenga na roho ya hofu, ninamtenga na roho ya mateso. Kwa jina la Yesu Kristo msafishe ili azidi kuzaa sana. Mungu aliye hai, ondoa stress kwake. Kila uliyemkusudia aweze kusimama, ondoa stress kwake e Bwana, ya mambo mengine yanayomzunguka, ili akili yake na moyo wake ukawe kutumikia wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tatua matatizo yake yote, ondoa vikwazo ndani ya maisha yake, ondoa uharibifu ndani ya maisha yake, achilia uzima na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila utakayemtumia Mungu aliye hai, ukamwonyesha kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, ukamwonyesha kwamba fedha na dhahabu ni mali yako Bwana, lakini wewe huwatumia watu kuziachilia zile fedha na dhahabu katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, wapo wenye utayari, wabariki leo, wafungulie milango leo. Wapo ambao wanazo hazina zao tayari, wape moyo wawe pesi, wape moyo wawe pesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki jina lako, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao unaenda kuwatumia. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao unaenda kuwainua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba kwa ajili ya partners wetu, ninaomba kwa ajili ya wote wanaotoa sadaka zao katika madhabahu hii, ninaomba kwa ajili ya wote wanaotoa mafungu ya 10 katika madhabahu hii. Baba, ninaomba mlipuko wa mafanikio kwao. Ninatamka mlipuko katika jina la Yesu. Ninatamka mlipuko, Roho Bwana lipua katika jina la Yesu, lipua katika jina la Yesu. Mlipuko wa mafanikio ukawe dhahiri ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ili kwa ajili ya mle mlipuko wakapata kuibariki madhabahu na tuweze kwenda kulitimiza kusudi lako la kununua ule mlima wa maombi. E Bwana, najua wapo watu wengi watapokea uponyaji, najua watu wengi ambao walitakiwa kufa na hila za adui, lakini vifo vyao vitasambaratishwa na kupeperushwa. Mungu aliye hai, ninajua kupitia mlima ule wa maombi wapo wanaoteseka na roho za mizimu, wapo wanaoteseka na magonjwa, wapo ambao wanateseka, Mungu aliye hai, lakini kupitia mahali pale na nguvu ulizoziwekeza mahali pale, watu wako watapokea uponyaji, watu wako wataokolewa, maelfu kwa maelfu watapokea nuru, maelfu kwa maelfu watakuona Bwana, maelfu kwa maelfu wataona uzima utokanao na uwepo wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ni dhahiri ya kwamba Mungu, chochote kilichozaliwa na wewe hushinda ulimwengu. E Mungu aliye hai, ninaomba wale watu ambao umewainua kwa ajili ya mradi huu e Bwana, kwa ajili ya project hii, Mungu aliye hai, Baba, ninaomba ukawabariki, ukawainue, ukawape maisha, ukawape uhai, ukawape furaha, ukawatendea yaliyo mema, ili Mungu aliye hai wajisikie amani, wajisikie furaha kukutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, katika jina la Yesu, tunapoendelea na maombi haya siku nzima ya leo na tunapoendelea hata pale ambapo Mungu litatimia lile ulilolikusudia, Baba, ninaomba chaneli zikazidi kufunguka kwa watoto wako. Yoyote anayenyosha kukutolea wewe, fungua chaneli nyingine. Akinyosha tena, fungua tena, Mungu aliye hai. Akinyosha, fungua tena, Mungu aliye hai. Ikawe ni bonde la baraka, ikawe ni mto wa mafanikio unaopitisha baraka na maji ya baraka kufika katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nalibariki jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na haya maombi na Mungu wetu ni mwaminifu kwa wale wote ambao wamewakusudia, basi Neema ya Kristo haitawapungukia katika kulitimiza lile kusudi lao. Mungu akubariki sana. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30 au 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Hiyo ni namba za mawasiliano, lakini pia kutaka kutoa sadaka yako kwa ajili ya ununuzi wa hili eneo utatumia namba hizo hizo pamoja na NMB account namba 23 51 00 36 33 4. Hii ni namba yetu ya akaunti yetu ya benki ya NMB. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.